Wewe ni nani unayeweza kusimama mbele yangu kwa ujasiri mkubwa kiasi hicho? Je, umekuja kama adui au kuna msaada wowote unahitaji kutoka kwangu?
Naitwa Zohora, Malkia wa Kifo. Ukiona sura hii ujue tarehe za mshahara wa kifo imekaribia. Nimekuja kuitoa roho yako.
Ni miaka mingi imepita tangu nione kimvuli chako Kizigo. Nilizani umeshamezwa na milima ya kaskazini. Ni nini kimekufanya uingie kwenye himaya yangu bila hodi? Niambie.
Malkia wa amani, siku zote hodi ya mwenye njaa ni harufu ya chakula. Dunia inawaka moto. Zohora ameachia pumzi ya umauti, na wewe unajua fika mimi ndio niliyeshika ramani ya kwanza ya roho ya Mzidole, na mamlaka ya viumbe vyote mimi pekee ndio ninayojua.
Ina maana wewe ndio unajua eneo ilipo nafsi ya Mzidole ya mamlaka. Mbona hukuniambia kabla?
Colonius, nguvu bila hekima ni sawasawa na kujenga nyumba bila msingi. Mkindo anatafuta kilele, lakini hajui mlango wa kumwamsha Mzidole haufunguliwi kwa damu, bali hekima na maarifa na juhudi na kweli.
Unamaanisha nini Kizigo? Acha mafumbo, muda unatuishia. Zohora anazidi kuleta maafa kwa binadamu wasiokuwa na hatia. Lakini kumbuka, kama Mkindo akiwa mtawala, basi dunia haitabaki salama. Namaanisha hata sisi hatutokuwa salama.
Muda hukuwa rafiki yenu tangu Zohora alivyokanyaga ardhi hii. Sandra, jukumu la kumwamsha Mzidole ni zito mno. Hapa ndo kwanza limeanza, kwa sababu kuipata nafsi moja pekee sio suluhisho.
Kivipi? Unamaanisha nini? Ina maana kwamba bado tuna jukumu lingine kubwa mbele yetu? Au una maana gani Kizigo?
Ndiyo, tunahitajika kuzipata nafsi zote nne na kuziunganisha kwa kitu kimoja ili ziwekwe kwenye huo mwili. Hapo ndipo Mzidole atakapoamka.
Tunaweza vipi kuzipata nafsi hizo na hali hii dunia ishachafuka? Kizigo, lakini na hatujui pia nafsi hizo wapi tutazipata.
Hii ni ishara gani? Mbona toka nizaliwe sijai kuona miti ikizungumza?
Huku ndipo mahali alipozaliwa Mzidole, na hii ndio himaya yao. Na hii sauti unayosikia wala sio ya miti, hawa ni walinzi wa himaya hii.
Sasa tunayemfuata huku ni nani? Kwa sababu tayari moyo wangu umeanza kuingiwa na uoga.
Inapaswa twende mpaka tufike, hatupaswi kurudi nyuma. Alafu ili wazo ulitoa wewe ama? Ina maana ulitoa wazo pasipo kujua nini maana yake?
Hapana, ila tu sikutegemea kama utanileta huku.
Twende. Haupaswi kuwa muoga. Tambua ni mtoto wa kiume. Zima wifi, washa data. 1, 2, 3. Tunaondoka.
Nafsi hizi zinapatikana sehemu adimu sana mbele ya macho ya binadamu, isipokuwa wenye nguvu ya asili hiyo. Ipo nafsi ya moto ambayo hiyo mnayo. Vile vile ipo nafsi ya mema na mabaya, lakini pia iko nafsi ya hekima na maarifa, na nafsi ya mwisho kabisa ni nafsi ya amani.
Wazo lako ni lipi kwetu kulikamilisha hili? Maana kila nafsi ni muhimu, tena kwa wakati mmoja. Lakini kama tungejua mahali ya kuweza kupata nafsi moja baada ya nyingine, tungejua tunaanzia ipi kuweza kuipata.
Upo sahihi malkia wangu, lakini ukiwa na mimi hupaswi kuwa na wasiwasi hata kidogo. Tutazipata hizo nafsi na kuzitia mkononi, na kisha tutaziweka kwenye mwili wa Mzidole kama ilivyoamriwa na miungu.
Hapa ni kwa swali moja Kizigo. Una uhakika sisi tutaweza kumzuia Zohora au tunajisumbua tu? Kwa sababu natambua fika Mkindo hawezi kuacha tukamilishe hili swala bila kutujaribu.
Hofu ndio njia pekee inayoweza kukutenganisha wewe na mwili wako. Acha uoga, wewe ni shujaa.
Mwenye kujua nafsi ya mema na mabaya ni Mlawali peke yake, kwa sababu nafsi hiyo ilimtakasa toka alipozaliwa na kumchagua kuwa kiongozi wake. Tunawezaje kuipata ikiwa Mlawali yupo kwenye kifungo?
Ni lazima utumie uwezo wako uingie ndani ya ile chupa ili ukaonane na Mlawali kwa sindano. Yeye ndiye njia ya kuifikia nafsi ile.
Kizigo, mbona hiyo ni hatari zaidi? Vipi kama Malkia akikwamia mle ndani kwenye ile chupa? Tutaweza vipi kupata msaada?
Sawa, nitafanya hilo jukumu, lakini kwani kuna umuhimu wote wa kumtoa au wakati wake bado wa kuweza kumtoa katika kile kifungo?
Malkia,
Usijali, mimi nitakuwa salama Colonials. Acha niende.
Mambo mpwito mpwito.
Naona hofu machoni kwako. Umeshindwa kumpata Mlawali kwa sindano? Umeshindwa vipi kujua mwili wake ulipo? Na mbona una hofu namna hii?
Malkia, hali ni mbaya sana. Mkindo ameweka mitego yake ya giza kila njia, lakini nimekutana na mwana wa Zungwena na ana ujasiri wa ajabu sana. Anasema njia pekee ya kumzuia Zohra asiendelee kumwaga damu za watu ni kutumia machozi ya Malkia wa Bahari. Hiyo ndiyo njia pekee ya kumzuia Zohra, lakini hakuna anayeweza kumteketeza zaidi ya Mzidole peke yake.
Mwana wa Zungwena? Mwana wa Zungwena ni mjinga tu kama wajinga wengine. Malkia wa Bahari hawezi kutoa machozi kwa binadamu hata siku moja. Lakini kama tutaweza kumtumia Colonius, na maanisha Masailo, kumshawishi Malkia Sandra, tutakuwa tumetengeneza mtego wa amani ya nafsi ya Mzidole. Na endapo tutaupata mwili wake tena, basi tutamwamsha.
Unamaanisha tumtoe kafara mmoja wetu ili kumwamsha Mzidole? Au bado sijakuelewa vizuri kiongozi wangu?
Sio mmoja wenu Ndekwa. Tunahitaji tumpate mtu mwenye moyo thabiti wa kuweza kuyavaa haya majukumu. Maana sina imani na uwezo wa mwana wa Zungwena sana. Asije akawa msaliti kama mwenzake Shorwe, anayetumikishwa tu kwa ajili ya mapenzi. Cha muhimu hapa ni kumtafuta Colonius na kuzungumza naye. Mengine tutazungumza baada ya amani ikiwepo.
Lakini hapo awali tulitumia nguvu na kumlazimisha kwa kumtumikisha kama mtumwa asiyekuwa na makazi. Vipi? Unahisi itakuwa rahisi yeye kuyaamini maneno yangu?
Ndekwa, inabidi tuwe wapole tu. Kivyovyote vile inabidi tuzungumze naye kwa ajili ya kuhitaji msaada. Maana uwezo wetu wa ushawishi ni mkubwa sana. Huwezi kulihofia hilo Ndekwa. Na kama tutashindwa kulitekeleza hilo, basi Zohra hataishia huko tu. Atavunja mipaka na kuteketeza watu katika ardhi yetu.
Sawa kiongozi wangu, nitafanya kama ulivyoniagiza. Nitalipigania hilo kwa moyo thabiti kabisa ili kuitetea ardhi yetu.
Kuna kitu umehisi?
Ndio. Kuna kitu nimehisi. Lakini hili litakuwa ni wenge tu kaka. Kwa sababu hakuna chochote hapa.
Haliwezi kuwa wenge. Yaani kitu kimoja tuhisi watu wawili. Hapa kuna tatizo. Naomba kuwa makini sana. Nahisi kuna mtu mbele yetu. Nasikia harufu ya jasho na damu la mtu anatufuata. Kuwa makini. Najua upo hapa. Naomba ujitokeze. Maana nahitaji msaada wako. Hatupo hapa kwa ajili ya vita.
Nchiyo ntata amelelo ameloka itana jankini nzinzi anantuna folokagwa tikufa mafafa ngongode tunketankidi nzapa. Najua mpaka mmejitoa na kufika katika himaya hii, nadhani mtakuwa mmejipanga na imani mnaelewa mila na tamaduni za himaya ya watu wasiokuwa na vichwa. Najua mmejipanga. Na vipi malipo ya msaada wetu?
Tunaomba utusaidie. Tunahitaji sana msaada wako. Tupo tayari kutoa sadaka aina yoyote ile ambayo wewe utahitaji. Sisi tunahitaji BLACK HATAN hiyo mikononi mwetu na Mzidole hawe chini ya utawala wetu. Tusaidie.
Vanaimana vose yatigege weiti filbagwa gomeni yupo momo.
Nimefanikiwa kufikisha taarifa kama ulivyokuwa unahitaji kiongozi wangu, lakini pia kwa bahati nzuri amepokea wito wako na tena ameniahidi atafika hapa mapema sana baada tu ya kukamilisha jukumu lake, maana nimewacha huko polini wakiwa wanazungumza na Malkia Sandra.
Oh, safi. Hizo ni habari njema sana kwangu. Umekuwa ukifanya kazi kwa uweledi mkubwa sana. Vipi? Hukufanikiwa kugundua ni jukumu gani linalomkabili? Ili kama kutakuwa na uhitaji wa msaada, tuweze kumpatia msaada ili iwe ni njia rahisi ya kuweza kutuamini.
Nakosaje kujua mtu kama mimi, hodari wa habari za motomoto? Nilifanikiwa kusikia japo kwa uchache tu, wakiwa wanataka kumzuia Zohora kwa haraka, kwa sababu ameshaanza kuteketeza watu wasiokuwa na hatia. Lakini kubwa kuliko, wanataka kutafuta nafsi za Mzidole ili waweze kumwamsha aje azuie ushenzi unaoendelea dhidi ya Mkindo.
Unamaanisha mwili wa Mzidole unahitajika nafsi nne zipatikane ndio inaweza kukamilika? Ama sijakuelewa vizuri, Mama Ndege?
Ndiyo, zipo nafsi nne ambazo zinazohitajika kuungana ili mwili wa Mzidole uweze kuamka kutoka kwenye laana. La sivyo, kama ataamka wakati nafsi hizo bado hazijapatikana, basi ataamka kama shetani na sio tena mkombozi wa wanadamu.
Sasa nimekuelewa vizuri, Mama Ndege. Nadhani naweza kufanya jambo kwake kama msaada, kwa sababu Mkindo lazima atahitaji kuwazuia tu. Acha mimi niende nikafanye jambo, na wewe naenda kampe hizi habari Chenga, mwambie aimarishe ulinzi kwenye himaya, alafu asiondoke pale mpaka mimi nitakaporejea huko. Sawa?
Sawa, nitafanya hivyo kiongozi wangu. Mimi ni mtiifu kwako siku zote.
Wewe ni nani unayeweza kusimama mbele yangu kwa ujasiri mkubwa kiasi hicho? Je, umekuja kama adui au kuna msaada wowote unahitaji kutoka kwangu?
Naitwa Zohora, Malkia wa Kifo. Ukiona sura hii, ujue tarehe za mshahara wa kifo imekaribia. Nimekuja kuitoa roho yako.
Zohora amekuja, kifuniko kimepasuka. Malkia wa mauti, ardhi imetikisika. Hataki uhai, hataki kicheko cha mwanadamu. Kiu yake ni moja tu, kumwaga damu. Zohora amekuja, kifuniko kimepasuka. Malkia wa mauti, ardhi imetikisika. Hataki uhai, hataki kicheko cha mwanadamu. Kiu yake ni moja tu, kumwaga damu.